Dr. Mohamed, mambo vipi?
Fresh niambie.
Kwema?
Kwema kabisa.
Hongera kwa ushindi, lakini hongera kwa performance ya timu yako. Kwa upande wako umeridhishwa kwa kiasi gani na kiwango ambacho timu yako chini ya Benchikha imeonyesha?
Wao nimeridhika kwa kiasi kikubwa zaidi ya asilimia 70 kwa mechi ya leo, na always Simba tunacheza kutokana na uhitaji wa mechi. Hii ndio ilikuwa dozi ya Kagera, tusingecheza zaidi ya hapo kwa sababu hawa ni Kagera. Tukija na timu nyingine, tukija na Wydad tutakuwa na dozi kwa ajili ya Wydad. Yes, ukiangalia namna ambavyo tumecheza, tumecheza vizuri with ball, without ball, tumecheza vizuri, tumepossess vizuri kwa kweli, kwa sababu namba zinatubeba kuanzia first half mpaka second half. Ukiangalia first half tume possess mpira, ball possession asilimia 62 kwa 38, maana yake tulikuwa bora kwenye ball possession. Ukiangalia total number of shots kwenye first half zilikuwa ni saba, maana yake tulitengeneza chance saba kwenye eneo la ushambuliaji, tukatumia nafasi moja ambayo tulipata kwenye penalty tukaweza kupata goli. Yes, ukiangalia kwenye second half tumepata total number of shots zilikuwa nane au chance nane, tukatumia chance mbili convert kwenye magoli. Maana yake hatuna takwimu nzuri kwenye eneo la ushambuliaji, ndio ambako mwalimu Benchikha na watu wake wanapaswa wajikite hapo kupatengeneza na kuboresha ili tuweze kupata nafasi nyingi as much as can na kuziconvert kwenda kuwa magoli, unaelewa?
Dokta, katika moja ya interview ambazo ulishawahi kufanya ulisema kwamba Moses Phiri apewe nafasi mbele ya Jean Baleke. Kocha Benchikha leo akaanza na Moses Phiri mbele ya Jean Baleke. Kwa upande wako hii uliridhika nayo kwa kiasi gani na kiwango ambacho wamekionyesha wachezaji hao wawili kwa siku ya leo unakizungumziaje?
Leo Moses Phiri hakuwa mchezoni kabisa, yani alikuwa off game, namna ambavyo alikuwa anajiposition timu ikiwa ina mpira, namna ambavyo alikuwa anajiposition timu ikiwa haina mpira, unaona kabisa kuna kitu amekosa Moses Phiri. Yes, kwenye miguu yake, kwenye mentality yake. Ni kama alikuwa na recall back mechi ya mwisho dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba ambako aliumizwa kwenye kifundo cha mguu na hatimaye akakaa nje kwa miezi 7 mpaka 6 ya matibabu. Ukimwangalia Moses Phiri kuna vitu vingi alikuwa anavikosea leo. Anatoka kwenye eneo lake ambalo natural ushambuliaji, eneo la mwisho anarudi deep, kitu ambacho kinafanya timu ikiwa na mpira ikipeleka mpira mbele wanakuta hakuna mtu, eneo liko wazi. Kwa hiyo ilikuwa inatukwamisha sisi kupata nafasi nyingi za kuweza kufunga. Moses Phiri alikuwa hawezi kukaba leo, akipata mpira mingi anapoteza. Kiujumla hakuwa na siku bora kazini leo, lakini mchezaji bado ni mzuri, saikolojia yake anatakiwa ikae tu vizuri kwenye eneo lake ili aweze kufanya vizuri. Baleke leo kidogo amecheza kidogo kwa namna ambavyo amecheza, umeona kuna kitu amekionyesha, lakini bado ni yule yule Baleke, anakosa nafasi mbili za wazi za magoli. Baleke amekosa, umeona yeye na golikipa akampa kipa kadaka. Kwa hiyo bado Baleke ana shida kwenye eneo la finishing. Lakini nizungumzie namna ambavyo Ayoub Lakred anacheza bonge moja ya golikipa leo, leo ana clean sheet nyingine tena amepata kwa uwezo wa Mungu. Lakini pia nizungumzie namna ambavyo Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin walivyocheza kwa weledi wa hali ya juu kwenye eneo la katikati, very compactness. Lakini nizungumzie pia Shefondo Marunde pamoja na Enoch Inonga pale baka, namna ambavyo wame cooperate pale mbele, combination yake ilikuwa bora sana, walikuwa wazuri sana kwenye eneo la nyuma, kwenye kufanya transition to defensive, kwenye kuzuia, kwenye kufanya man to man marking, critical marking, pamoja na kwenye kunusa hatari. Leo wamecheza vizuri, niwape maua yao. Kifupi leo mwalimu Benchikha anataka kumuonesha Mecky Maxime kwamba usinirudie, kwamba mimi ni mtu mzima. Yes, mimi ni mtu mzima na mtu mzima ashikiwi nini? Ashikiwi shalubu. Kwa kama mtu mzima ashikiwi shalubu usinichezee tena. Kwa hiyo hiyo ndio message ambayo alikuwa anataka kuipeleka kwa nani? Kwa Mecky Maxime, na ndio maana umeona amempa dozi ya kutwa mara tatu, unaelewa? Mecky Maxime alisema tofauti yake kati yake yeye na Benchikha ni weupe. Sasa amemuonesha mimi ndio Benchikha. Kwa hiyo ni funzo kwa walimu wengine ambao wanadharau kama yeye, kuonyesha kwamba sisi ni timu kubwa kupasa kuheshimiwa. Na mwalimu Benchikha ameonyesha improvement kubwa kwenye kocha Simba, hasa utulivu timu inapokuwa na mpira na namna ambavyo timu inaweza kajenga hoja, maana yake mashambulizi kuanzia kwenye phase ya kushambulia kwenda mbele kwenye eneo la attacking. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri.
Mecky Maxime katika interview yake amesema kwamba huenda angepoteza kwa mabao mengi zaidi kwa sababu anasema wachezaji wake wamemwangusha, walikuwa wanafanya makosa mengi. Wewe kwa upande wako unadhani Simba ilistahili kuondoka na ushindi mnono zaidi ya huu wa mabao 3-0?
Leo tutarajia tushinde karibia hata goli 6 kwa magoli ambayo unaona kuna ina kila pasi ambayo amepewa Kanuti ya wazi kabisa kutoka kwenye box, imekuja katikati kutoka Baleke, lakini ameshoot tukajua ni goli kabisa, tumeinuka off target, ikaenda off target.
Unaona nafasi ambazo Baleke amezikosa, nafasi mbili. Kama zingekuwa ni za goli, ina maana yake ingekuwa ni goli 6. Ona nafasi ambayo Che Malone Fondoh ameshamlamba chenga goli nani beki wa mwisho, kabaki na golikipa, kapiga off target juu. Maana kama angefunga ilikuwa ni goli lingine. Kwa leo tulikuwa tuna uwezo wa kufunga hata goli 7 dhidi ya hawa wa Kagera Sugar, hawa walimamiwa hawa kutokea pale mjini Bukoba, lakini ni kwa sababu tu hatukuwa na utulivu kwenye eneo la ushambuliaji, ndio maana tumeweza kuondoka na hizi goli chache.
Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakiwa na kauli kwamba atoke Mangungu, atoke Try Again kwenye klabu ya Simba, lakini baada ya performance ya leo hii na ushindi huu ni kama wamenywea hivi. Kwa upande wako unawaambia nini mashabiki wenzako wa klabu ya Simba?
Tuwe watulivu tu, tuache viongozi wafanye kazi yao na tuamini viongozi, tuwape nafasi, isipokuwa viongozi wajue majukumu yao ni yapi. Wafanye sajili nzuri, dirisha dogo limefunguliwa leo, waingie sokoni pale ambapo panatakiwa wafanye maboresho pafanyiwe ili timu iweze kupata matokeo zaidi ya haya tunayotaka. Hasa eneo la kiungo cha chini, bado Simba inahitaji watu, inahitaji mtu sahihi kwenye eneo la kiungo cha chini ambaye anaweza akawa ni mchezaji bora kwenye eneo la juu la mstari wa mwisho wa beki na hatimaye kutupa ushindi ule tunaotarajia sisi.
Asante sana Doctor.
Kila la heri.